Unajua watu wengi wanapenda kuwa mamilionea, kuwa mabilionaires, lakini bwana hawajui principle ni namna gani unaweza ukawa milionea. Sasa katika video hii fupi nataka nikupe mbinu tatu tu kubwa za wewe kukufanya kuwa milionea, kuwa mtu mwenye pesa nyingi, kuwa kikamilifu, sababu ukishakuwa na hela unakuwa kamili. Usipokuwa na hela kitu kikubwa sana unakuwa umekikosa. Sasa hapa kuna hatua tatu za wewe kukufanya uwe milionea. Ya kwanza, hizi step zinafuatana. Yaani kwa maana step ya kwanza namtegemea, step ya kwanza, ya pili namtegemea wa kwanza, ya tatu namtegemea wa pili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viko kwenye sequence. Sio kwamba na vileta tu kutoka kwenye makisio. Na kuletea vitu ambavyo ni step, na ukikifuata kiuhalisia lazima uchomoke ulipo na kuwa milionea. Sasa ya kwanza ni fanya kazi. Ninaposema fanya kazi namaanisha utafute kitu cha kufanya ambacho kinaweza kikakuletea fedha, hela ikawa inapita mikononi mwako. Kwa mfano umeajiriwa. Ukiajiriwa maana yake unafanya kazi pale, unalipwa mshahara, kwa automatically hela inaingia. Mfano umejiajiri, unafanya biashara yako, unafanya shughuli yako ambayo unaingiza faida, hela inaingia kwako. Shughuli yoyote tu ambayo inakufanya kwanza uingize pesa. Ndio maana nakwambia hatua ya kwanza, ya pili namtegemea wa kwanza. Hivyo hivyo, cha kwanza lazima utafute kazi. Yaani tafuta kazi ya kufanya yoyote tu ambayo inakuingizia kipato. Ukishaipata hiyo sasa ndo tunaenda step ya pili. Ndio. Step ya pili ni kutunza pesa. Ya kwanza unafanya kazi. Ukishapata ile hela uliyofanyia kazi itunze. Ndio step ya pili. Kwa step ya pili ni kutunza pesa. Sasa kutunza pesa ni neno dogo lenye maana kubwa sana. Yaani lenye kurasa nyingi vibaya mno. Lakini ni neno dogo tu lenye maneno mawili kwamba tunza pesa. Maana yake usitumie pesa. Ukizalisha 10,000 kwa siku, akilini mwako hebu fanya kama umezalisha 5,000. Yaani umezalisha 10,000, lakini kisaikolojia na namna ya kufanya budgeting, hebu fanya kama umezalisha 5,000. Then 5,000 ndio ibudget, kwa maana upate, utumie, utunze, utatue matatizo na kila kitu kwenye hiyo 5,000. Alafu 5,000 ile ya juu ile, si tumesema ashumu kama hujapata, ile ndio itunze. Yaani itunze ile, na kwenye 5,000 yako hii ambayo sasa ndio umeweka kama ya matumizi, ashumu si ndio ashumu umeipata peke yake, nayo fanya matumizi, budget kwenye matumizi, lakini pia itunze nyingine. Si tunaelewana hapo? Ndio nimesema ni lugha ndogo sana, lakini ni maana kubwa sana. Cha mwisho, baada ya kutunza pesa ni wekeza. Umetunza pesa, kinachofuata ni wekeza. Kwa hiyo fanya kazi, tunza pesa, finally wekeza, fanya investment. Kuwekeza maanake ni kuanzisha kitu ambacho kitakuwa kinazalisha biashara, kinazalisha pesa zaidi zaidi ambavyo sasa ulikuwa unapata. Kwa hiyo kama mfano wa kuwekeza ni kwamba mimi naweza nikawa nafanya kazi nalipwa labda milioni. Katika milioni mimi kwenye hesabu zangu na ashumu nimepata 500,000. Kwa 500,000 natunza, katika 500,000 huko unapata bajeti zote na ya kutunza tena. Then natunza ile hela ile kule, baada ya ile 5,000 ile ya kwanza, achana na ile niliyotunza ya kutoka kwenye 5,000 ya pili. Ile 5,000 ya kwanza ile ikisha nizalisha ya kutosha, fanya investment, wekeza kwenye kitu ambacho kitazalisha kikubwa zaidi. Kuwekeza, hata kujenga nyumba ya kupangisha ni kuwekeza.
Hata kununua gari ya biashara ni kuwekeza, nayo ni biashara. Biashara inazalisha biashara. Kwa hiyo kuwekeza sio mpaka uwekeze kwenye ma real estate au uwekeze kwenye madude makubwa, uwekezaji kama ambavyo neno linajieleza, lakini uwekezaji ni kaaina kengine ka biashara tu. Kwa bwana ni hivyo, na nashukuru. Na usisahau kusubscribe. Kwa hiyo ndo hivyo, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.